Patia certificate ndio sasa awe na certificate, awe na certificate.
Unaona sasa wameanza tena. Hmm? Wameanza eti certificate. Eti certificate.
You people.
Mumeona hiyo video ya Ruto? Hmm?
My God. My Lord.
Sasa eti president ameteleza tu ulimi kidogo wanacheka. Hmm? Eti tochi ya Jirongo inafanya kazi. Nyinyi mnamaanisha nini? Hii tochi ya Jirongo sasa inakujaje na certificate na president? Hmm?
Ajabu. Kwani kununua PhD na kuwa na consequences? Ama ni tochi imeanza kufanya kazi na hatujui? Damn.
Si nimewaambia hawa watoto hawana adabu. Nimewaambia na jana tu nimesema kwa video yangu ya mwisho, nimesema na nikawaona. Hmm? Hawa watoto hawana adabu.
Jili. Haya Kiswahili imenichanganya hapo kidogo. Kama
Guy, anyway.
Sasa certificate imetokea wapi na tochi ya Jirongo? How? Hmm? Kazi yao ni kucheka cheka tu eti memes, eti memes, eti memes. Eh? Na wanafatana na mtu anaitwa Gachagua. Hmm?
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene, we munene.
Gachagua is a lost man who is so jealousy. Hmm? Yeye ndo wanafatana naye. Hmm? Eti Kasongo, eti Kasongo, eti one term, eti nini? Hmm? Yeye anaweza rule Kenya na hiyo ukabila yake.
You I'm sorry to laugh, but it's not my fault. I have to laugh.
Wacha nimsalimie ile uongo ya Kasongo. Msangarire. Msangarire. Mole baramu. Ni muongo si muongo?
Nyinyi Gen Z, nimewaambia mwache kutumiwa. Na nimewaona kwa last video, nikawaambia, mshika adabu mtafute kazi. Nimewaambia nikawaona. Saa zile mtapata shida. Huyu mtu anawatumia, hamtakuwa. Mnafaa mlearn, mjue kuna wengi watu wamekufa kwa sababu ya hii ujinga zenyu. Mnacheka cheka hapo na wengine hata sio Gen Z. Hmm? Hmm? Na Gachagua pia wewe. Pia wewe una mdomo sana. Gachagua una mdomo. Hmm? Gachagua una mdomo. Sasa Ruto akose kuimba kwa Kikuyu. Hmm? Ona vile anaimba vizuri. Unaona vile anajua?
Kwa Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene, we munene.
Hmm? Na Rachel ako hapo kando. Wewe kama Ruto anaweza imba hivyo, sasa kuna ubaya gani? Mbona una wivu hivyo? Hmm? Ona aka kengine nako kanacheka. Sasa kanacheka nini? Hakana hata meno kwa mdomo. Eti kajenzi. Wewe si jenzi, kazee wewe, kababu. Hmm? Sasa shida ni nini? Kila saa tutoto ni kuimitate president. Kila saa kuimitate president. Eti sijui jaturwa, eti samaki, eti enge Ukambani, eti nevieta. Hmm? Sasa president akose kuongea lugha zetu hizi za Kenya. Unaongea lugha mahali popote unataka. Hmm? Akose kuongea na akose kushikana na ODM.
Kwani kununua PhD na kuwa na consequences? Ama ni tochi imeanza kufanya kazi na hatujui?
ODM walishikana before Raila aage. Sasa saa hii mnataka hawawache. Ndio maana amekataa hawawachi, na hiyo ndio inauma Gachagua. Hmm? Eti alienda huko akawadanganya bottom up na tupesa tudogo tudogo. Kwa sababu nyinyi mnapenda tupesa. Sasa ako kwa Wajaluo kwa sababu Wajaluo wanapenda mambo mazuri. Hmm? Watu Kenya afanye Kenya iwe Singapore. Kenya itakuwa Singapore na utaionea hapo. Ngoja muone. Mimi na support president.
Guy, anyway.
President ana vision mzuri sana. Wacha tushikane, tusupport president afanye kazi yake, atubadilishie nchi. Nani amewaambia ati Kenya haiwezi kuwa Singapore? Kila saa Singapore, Singapore. Who said so? Who said that Kenya cannot be Singapore? Ameanza one by one. Ndio yule amefanya affordable housing, ndio yule ametengeneza mabarabara. Ndio ile SHA inafanya kazi. SHA yenye ilikuwa mtu kupata kutibiwa ilikuwa ni shida. Saa hii ukiwa hata na 300 unatibiwa. Sio ndio polepole anaelekea Singapore na nyinyi mnacheka. Mnacheka, mnacheka. Mnajua vile ana halali akifikiria vile ata transform Kenya. Na wewe mwenye unashinda ume oppose president, wewe Gachagua, wewe Gachagua, wewe Wamunyoro, umetokelezea wapi? Wewe ulikuwa time ya Moi, ukiwa kama DC, DO chief. Sasa saa hii unataka kuleta hapa mabwawa zako hapa. Eti wewe eti mimi ni Wamunyoro, unadanganya tu Gen Z. Kwa sababu tu Gen Z hatukujui, ndio maana. Lazima tufatane na president tuelekee mpaka tufike Singapore. Tulianza na Raila, alikuwa anatupeleka Canaan. Lakini tukaona hii Canaan tunaenda hatufiki na tuka change route. Sasa tunaelekea Singapore. Sasa shida gani iko hapo? Mnashinda mmechekelea president. Nyinyi mnaweza nyinyi? Mimi nimeshawaambia kitu ni kutafuta kazi. Hii ujinga yenu hii ya online. Eti mnataka kuimitate president kila saa. Eti certificate, eti tochi ya Jirongo. Inahusikana aje na president? Muache huo ujinga. Tokeni kwa manyumba mkatafute kazi. Musije mkajipata kwa shida. Mungu anawaona. Hamwezi kuwa tu mnakaa eti mnafuata mambo ya Gachagua. Gachagua ako na pesa zake alitengeneza kitambo. Hiyo time yenye bado ma DO na ma DC walikuwa wananyang'anya watu kuku kwa maboma zao. Wanatumia machifu na sub chief na liguru kunyang'anya watu. Walinyang'anya watu kuku za kutosha, wakauza, wakampa pesa. Sasa wewe mwenye una mbele wala nyuma unataka kung'ang'ana na watu. Msipoacha kufuatana na Gachagua, mtaangamia, na yeye atakuwa amejifungia kwa Wamunyoro. Watoto wake wamejiweka vizuri, wanafanya kazi. Na nyinyi hamfanyi kazi. Nyinyi kazi yenu ni kuimitate president. Eti jaturwa, eti nengima, eti sijui nini, kamemene, sijui nangana.
Lakini ulikuwa na maringo kwa sababu ulikuwa na Raila na ODM. Ulikuwa na maringo mingi sana.
Na imitate president mtu mwenye ako na ma PhD.
Lakini tule
Nyinyi hamuna chochote. Nyinyi nendeni mtafute kazi, hiyo ndio dawa tu yenyu. ODM, president atawacha aje ODM? Hawezi achana na ODM. Hiyo ni broad based sahi government yenye inafanya kazi. Lazima mambo yaende vizuri. Wewe kama unasikia uchungu, unawaona, unaoni aje ODM? Ni watoto. Wewe ndio unajua. Wewe kumbuka una kura moja peke yake, wewe Wamunyoro. Wacha kusumbua watu. Utajipanga. Utajipanga vizuri. Utajipanga vizuri. Hiyo mambo ya kupatia kurule wenzako kwa hiyo coalition yenyu, eti wewe unataka kuwa head. Wewe ndio unataka kuongea. Wewe utaacha hiyo mdomo yako wewe Gachagua wewe, na uachane na watoto wa watu. Kutumia Gen Z wachana nao. Tunakukataza, wachana kutumia Gen Z. Wako wamekaa mahali wamejificha. Unatumia watoto wa watu kwenda kwa street. Utapigwa nao. This time round utakujua hapo kwa Wamunyoro. Wewe. Kwa sababu una incite watoto wadogo. Sasa hii mlima, mlima, mlima. Kila saa mlima, mlima, mlima. Mlima, mlima, mlima. Na Gen Z wanacheka. Wanatoa ndani mchezo. Hii mlima yako, wewe ndio unaishi hiyo mlima peke yako.
Mure baramu. Ni muongo si muongo?
Tunachukia rais, na unajua jukumu la kupenda rais ni bibi yake na watoto wake na watu wao. Sio jukumu la Wakenya kumpenda. Hakuna mahali.
Inchi muache president aongoze.
Mumpe nafasi yake aongoze. Aongoze, atupeleke Singapore. Muache Kenya iwe Singapore. Si unaona ameanza kutransform eh? Affordable housing. Unaona si ina work. Si wengi mlisema haitawezekana. Si mlisema haitawezekana. Saa hii ni wapi? Si unaona zimetengenezwa? Si unaona manyumba ziko? Hmm? SHA ndio hiyo inafanya. Hmm? Mashule ndio hiyo, watoto wanaenda mashule vizuri. Sasa kila kitu president akisema una imitate. Wewe Wamunyoro una imitate. Eh? Na hii familia yako ya tu Gen Z online. Nyinyi wengine hata si Gen Z, nimewaambia na nimewaona. Wengine ni vizee eti Gen Z. Mutajipanga, the earlier the better. Tafuteni kazi before 19 months ziishe. Musiseme Mugwe hakutuambia. Ni mnawaambia. Nawaambia nyinyi kama watoto wangu nawaambia. Mimi nawaambia wachaneni na huyu Wamunyoro. Wamunyoro anawapoteza. Siku ile mtapigwa risasi kwa mguu, Wamunyoro hatakuwa. Na huyu Wamunyoro after hapo ataendewa hapo kwake. Hakuna mahali mnaenda na huyu Wamunyoro. Muache president afanye kazi yake, atupeleke Singapore. Mumpe nafasi. Eh? Na Wamunyoro auze sera, aache kuuza chuki. Wamunyoro na kuona, wacha kuuza chuki. Wewe Wamunyoro wewe, wewe upara wewe. Nenda ulete sera, ni nini utafanyia Wakenya? Wacha kusema mlima, mlima, mlima. Mlima peke yake haitakupa kura Wamunyoro. Hata uachie hiyo uachiwe hiyo 6000 peke yake haitakupa kura. Wamunyoro, tembea kila mahali uuze sera. Hmm? Mtazuia aje president wetu mwenye ameokoka, president mzuri. Hmm? Kila mahali akienda anaongoza ibada. Ona vile ana dance, ona vile anaimba, ona.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we magegania.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Unaonaje? Mnaona vile anaimba, alafu mwanze kumuimitate. Nyinyi msipoheshimu our president, kila mahali lazima uheshimu president. Hmm? Chenye president anasema mnamheshimu. Unaona vile anaimba, unaona vile anaziongoza. Eh? Eh. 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 Mnaona vile president anaimba. President wetu ni mtu amesoma, ni mtu ana akili, ni mtu wa heshima, ni mtu msafi. Lete mchezo kwa ujinga kama hii ya Wamunyoro, kila saa kupigana na watu. Kwa hivyo mtafute sera na nyinyi Gen Z mtafute kazi. Mumesikia? Wewe Wamunyoro unasikia? Usiseme Mungu hakukuambia.